Ulienda shule kwa nini?
Nilienda kwa mashikaji hapo mtaani dada.
Yaani unawaza washikaji ulivyokuwa na akili mbovu hivyo, unawaza washikaji.
Sasa si washikaji ndo wanaonipa connection dada.
Mungu wangu jamani, mie huyu mtoto huyu. Hivi wewe mtoto na balaa gani wewe? Eh? Nakupa hela, kula unakula, kila kitu unapata. Unataka nikupe nini mdogo wangu? Eh? Tumebaki wawili peke yetu hapa, mama na baba washafariki. Na kusaidia ili baadaye na wewe tusaidiane, maisha haya ni magumu, usome ujue elimu ni maana yake ni nini. Eh? Uende hata jeshi huko wapi huko. Sasa wewe umekazana eti shule siendi, nilikuwa kwa washikaji. Washikaji kitu gani? Hao ndo wanakupa maisha hao, wanakulisha hao. Unashindwa kufuatilia maisha yako, unafuatilia maisha ya watu ya washikaji huko. Mwisho wa siku utakuwa mwizi huko. Vijana sasa hivi wanadanga, yani wanaume wenyewe wanadanga. Sasa kama unataka kudanga wewe, jiangalie wewe mtoto wewe. Naomba kesho uende shule, sitaki balaa na wewe. Unanielewa ninachoongea mimi? Kwanza acha kunijibisha huko, naomba uje ukae hapa. Nataka uende shule. Acha utani na mimi wewe mtoto. Nataka uende shule.
Lakini dada yangu tena swala la shule tena. Wakati mimi nilikwambia kwenye swala la shule nimeachana nalo, nimeona tu bora nitafute hela nifanye tu biashara vidogo vidogo. Nakuonea wewe mwenyewe huruma. Zile ada unazotoa, kodi unalipa mwenyewe, nauli bado unanilisha, lakini hata hivyo
Sawa, sikatai. Vyote hivyo natoa kwa sababu najua namsomesha ndugu yangu. Najua sipotezi pesa zangu, ndio maana nakusomesha wewe usome. Utakaposoma ukipata elimu utanisaidia na mimi baadaye, maisha ya baadaye. Kwanza utanisaidia wewe, sio mimi. Hiyo hela unaenda kuitoa wapi?
hela nitatafuta mtaani, mbona zipo wenzangu wanapata wanatafuta hivyo.
Hizo hela zinatafutwa zinaokotwa au unaongea? Eh? Zinaokotwa hizo pesa?
Nitaungana na wenzangu nitazipata tu.
Unaungana kivipi? Usiniambie kwamba unaungana. Unaungana nao kivipi? Unaniambia eti mimi ni connection na hao masela. Masela gani ambao wanakupa wewe connection? Kula unakula, kuvaa unavaa. Unataka nifanye nini wewe mtoto? Eh?
Yote unanifanyia dada yangu. Lakini nikikumbuka swala la shule, nakaa darasani sina hata ninachofaulu. Hiki kichwa bwana mwalimu anachofundisha mimi sielewi kiujumla.
Sasa kwa nini usielewe?
Ndio hivyo sasa mimi nimekuta kichwa changu kigumu kuelewa, nimeamua kuacha shule.
Habari zenu jamani.
Salama kaka, sasa kwako.
Si salama tu, samani lakini.
Karibu.
Jambo kijana.
Sijambo.
Samani lakini naingilia kitu ambacho hakinihusu, lakini wajibu wangu. Kijana, huyu ni nani yako?
Naam. Huyo ni dada yangu.
Dadako.
Ndio.
Unamheshimu kweli?
Namheshimu.
Unaamini katika yote anayoyaongea hakuna lenye maana kwako?
Kiujumla kwangu nakuta hayana maana.
Kivipi labda?
Sasa mimi shule naenda kila siku nahudhuria, napoteza tu muda, hamna hata cha maana ninachambulia shuleni.
Dada, pole sana.
Asante, nitafanyaje ndio hivyo tena. Kaamua.
Maana lazima nikupe pole kwa muonekano wake na anachoongea wala viendani. Kwa kumeacha shule, unategemea kufanya kazi gani?
Nikiacha shule ninaanza kutafuta madili mtaani huko na unga unga.
Yeah.
Mwisho wa siku napata vihela vyangu, naweka biashara yangu, naendelea na maisha.
Kwa hiyo umekubali kwamba wewe hauna akili.
Hiyo sina akili.
Kwa hiyo kitukano kwamba wewe ni mpumbavu, mjinga, usiyekuwa na akili, je, utalizia hilo tusi mtaani?
Sitakubaliana nalo.
Kwa nini usikubaliane ikiwa wewe kwa kinywa chako una akili?
Shuleni tena bwana mi basi.
Okay, ukiacha hiyo shule unategemea utafanya shughuli gani sasa?
Nikiacha shule nitafanya vibarua huko, nitafute hela, mwisho wa siku nikizipata nitaingia zangu mtaani nifungue kibiashara changu na mimi.
Dadangu, pole sana.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Naamini wewe umejitwisha mzigo mzito ambao hupaswi kuuchoka. Maana wewe hilo amini kwamba ni jaribu kwako. Kwa sababu anachokiongea akiendani na muonekano wake. Acha imani potofu. Akili ukisema kwamba wewe ni wa kufeli na utafeli kweli. Okay, leo unataka kuacha masomo. Unataka kufanya biashara. Hiyo biashara umewahi fanya?
Biashara sijawahi kufanya.
Kwa nini unataka kufanya biashara ambayo hujawahi kuifanya?
Hapo hapo.
Naam.
Hapo hapo niingilie. Anavyodai kwamba kufanya biashara. Hiyo hela kaitoa wapi?
Hela nitatafuta.
Unatafutaje?
Ndio kama hivyo kwenye vibarua na unga unga, unaona asubuhi hapa nimeamka.
Ushauri wangu kwako, soma kwanza. Ukishasoma kila kitu kitakuwa chepesi kwako.
Dada, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu sijambo, sijui wewe.
Mi salama tu. Dada, samahani. Nilikuwa na shida na maongezi naye kidogo.
Sawa, shida gani?
Kuhusu mdogo wako V. Yaani V wiki ya pili sijamuona shule.
Mdogo wangu Vi?
Maana wiki ya pili shule simuoni, darasani ni haingii.
Darasani haingii?
Dada ni haingii, mimi mwenyewe ndo Montres, yani ni haingii na hesabu. Yaani wiki ya pili nenda wiki ya tatu mtu simuoni, yani ndo kama hivyo tena watu tunajua kafa labda sio anaumwa sio vipi.
Mbona jambo geni kwangu kwa sababu kila siku anaaga anaenda shule.
Ah, huyo muongo, yani mimi ndo Montres, nachukua loko mwenyewe kila siku, yani simuoni mpaka najua, yani najiuliza ana shida gani, labda wanafunzi wenzangu tu, yani tukitaka tu
Anaaga kila siku anaondoka hapa, dada naenda shule.
Basi huyo ni muongo, yani ni afiki ni afiki.
Mungu wangu.
Ulikuwa wako, maana nilikuwa naenda hapo juu. Ulikuwa wako, nije tujue mwafaka wake tunafanyaje, yani wiki ya ngapi, sijui ndo kashatekwa uko na mambo ya uni.
Yupo kabisa, kila siku anaaga anaenda shule, dada naenda shule. Jamani huyu mtoto mimi nafanyaje jamani?
Basi unabidi ulifuatilie dada yangu. Yaani ulifuatilie
Mbona mtihani huu wa huyu mtoto jamani, ananipa mtihani mkubwa.
Yaani mimi hata sielewi. Mimi nimeona yani kama vile nini mwenzangu, maana namuonea huruma mtihani ndo kama hivyo unakaribia tena mambo mengi.
Kweli ni mambo ya ajabu sana. Basi mimi nimekusikia mdogo wangu, nitalifanyia hilo kazi ulioniambia.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Saa 8 kamili. Nimekucheki tangu saa 6 mwanangu. Mchongo nini?
Ah, blaza, unajua tena dada baba. Dada anazingua. Wanazingua sana.
Kila siku dada. Sikia ngombe kitu kimoja. Wewe hamna chochote unachokijua mpaka sasa hivi. Lakini ungekaa na mimi tangu kitambo ushatoboa. Nimewatoa watoto kibao, sio Moshkidi, si Dogonoma. Wote wamepitia kwangu mimi. Kuna dogo moja aitwa Bata huko mtaani kwetu kipindi hicho. Tumewatoa madogo janja kibao. Cheki, hutaki kuvaa hivi mwanangu, hutaki kuvaa hivi. Sasa hivi nitakuja hapa micheni cheni kibao, micheni cheni kibao.
Sawa.
Unajua, unaweza ukiwa unacheza mwanangu huna hela lakini hiyo videmu. Yaani sio jambo la kuuliza. Ukigusa tu tunajua, jamani, unajua. Yaani sasa hivi unajua mwendo wa tata. Sasa ukipiga tata tu umechekelewa.
Ya usi.
Ukipiga tu hivi hela. Sasa sikia kwamba kitu kimoja. Wewe kuhusu dada yako kuhusu nani achana naye. Unajua? Kwambia sio nini ambaye bana wewe vipi sister? Unasikia wewe sikilize mimi. Ukishamwambia hivyo njoo kwangu. Wewe mwanangu umetoka si wapi huko, umetoka ndani ndani huko. Sasa hivi ndani kuelekeze mambo yanaendaje. Mjini ukikaa kiboya, mjini ukikaa kiboya ndugu yangu. Kuna mambo kibao. Mambo kibao.
Mambo kibao.
Unasikia hata mchonga pididi?
Yeah.
Mimi naujua kila kitu, mchongo upo hapa. Lakini si wazi sababu mimi najua na connection zangu, siwezi kwenda michezo ya kijinga kama hiyo.
Wazi. Kuelewa.
Ukifika hapa mimi nakukocha mwanangu, unakuwa fresh. Unakuwa vizuri.
Fresh yani vizuri.
Vizuri. Sasa sikia mwanangu, kuna goma jipya ila hapo. La msanii mkubwa tu.
Lipi hilo tena?
Nimepewa dili mimi. Yaani mimi ndo nitunge Thompson wagege vijana wakashuti. Sasa nataka nani kufundishe, tukienda katika goma, wewe unajua.
Da, mbona fresh?
Baridi kweli?
Ah, sawa.
Baridi. Mimi sinaga maneno mengi. Je, kuonyesha kitu njoo. Itakia ni wewe mwanangu, wewe utaki kukaa. Je, kumbe vipande kidogo hapo ndo utajua kama najua usijui. Unajua mwanangu, subiri kwa kitu kimoja. Dancing haitaki nguvu, haitaki hasira. Sawa? Unatulia, una relax, relax, legeza mwili kwanza. Unaanza kulegeza viungo, twende hivi.
Sharp, kushosha miguu. Ewa. Fanya ninachokifanya mimi, sawa?
Sawa.
Subiri kwanza niangalie kwa makini unifuatishe.
Ndio.
Shwan shwan shwan, shwan shwan shwan, king king, teke ting ting. Fanya.
Shwa shwa shwa.
Hi?
Shi shi shi.
Wewe unacheza unaimba. Sasa hiyo inakujenga mwili wako kwa standard. Kwa sababu kucheza kuhitaji nguvu, kuhitaji nini? Hapana.
Au sio?
Sawa. Mimi watu wanaona kama muuni lakini nawafundisha vijana vitu vizuri.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo style ya kwanza inakuwa inaenda hivi. Ta chwa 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 chwa. Sawa.
Sawa sawa.
Twende tujaribu kwa pamoja sasa. Chan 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 chen chen chen. Ah, twende 1 2 3 twende. Chen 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 chen. Unanyanyua mguu. Chwa chen chen. Twende 5 6 7 du. Tunarudia kama style ya mwanzo, sawa?
Sawa.
Ah, twende. Ken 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 ken. Kucheza sio hivyo, hapo usiwe mbishi ukifundishwa. Unadhani mashikili katokaje?
Unazingua.
Dogo Noma analipwa 200,000 kwa siku. Kwa sababu ya ujinga huu, huku kufanya hivi unashindwa nini, huku kufanya hivi unashindwa nini mwanangu?
Sawa basi, hata kesho nitajaribu, nitakazia.
Ah, unazingua bwana. Oa, hebu letea tabia. Una wewe bongo. Unaniumiza kichwa bwana. Unajua mwanangu, mimi sipendi kuongea kitu kimoja kila siku. Wewe ndo unanisababisha. Mazoezi yote uchelewe, kama mazoezi unafanya vitu vya ajabu. Unazingua. Fresh mwanangu. Kama kaa. Unajua mwanangu? Unazingua mwanangu, unazingua kichizi hapa.
Sema kesho nitakazia.
Sikia, sitaki maneno.
Hapa.
Nadhani ndio tutaelewana. Sasa piga vitu kama nilivyokuambia, mambo unakuwa mwepesi. Tuanze kwa mwepesi.
Sasa sije nikazima kaka.
Ah, uzimi mwanangu, uzime kwa vitu wenyewe hichi kimoja tu. Piga kitu, piga kitu. Piga kitu, piga kitu. Piga, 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 piga tuongeze, piga tuongeze. Piga kitu mwanangu, hiyo unasikia mwanangu, ukinywa hii. Ulevi fanya chochote kiuna kwa mwepesi miguu, mwepesi mikono. Kichwa kinakariri vitu haraka. Sawa? Eh. Kunywa, kunywa. Eh. Safi, safi. Usikunje sura. Huo ndio uzuri baba. Unajua? Ah, nilikuwa na kiu. Nikwambia kitu kimoja. Maliza hapo glasi afu nikwambie kitu. Maliza glasi na nikupe bonge la dili. Maliza glasi, maliza glasi. Fumba macho, kunywa, kunywa, kunywa. Usisikilizie, kunywa. Kunywa usisikilizie. Usisikilizie, usisikilizie. Usisikilizie. Unajua nikwambia kitu kimoja? Hapo ukipiga glasi hizo, angalia basi. Ukipiga glasi hizo tatu, wewe dansa. Hapo unajisikiaje? Nasikia mwepesi eh?
Na mwili mwepesi kidogo.
Mwepesi eh? Safi, safi. Kama mwili mwepesi hivyo mimi ndo napenda. Kunywa tena. Kunywa tena. Kunywa. Fegi yangu vile niliweka kwanza. Maana wewe unaanza kunichanganya. Fegi inadondoka sasa. Ah, hii hapa. Iko. Ehe. Huo ndo uzuri. Ukimaliza hiyo unapiga hichi kitu cha mwisho, sawa?
Sawa.
Nusu kwa nusu, yaani mimi nusu na wewe nusu.
Sawa.
Sawa, yeke hapo. Ushamaliza? Bado maliza, maliza. Karibu bro.
Asante.
Ah, karibu. Oh, mletee moja kaka hapa au tumie.
Asante, asante, asante.
Ah.
Shikamoo.
Unajua, tukishamaliza hii tunaweza kula fegi. Hii fegi unawasha wewe, sawa? Hii fegi unawasha wewe, unaniachia nusu. Watu wanasema nyewe shoya. Kuna vitu vingine vinaitwa shoya, lakini sio kuna vitu tunavitaga shoya wenyewe. Hivyo utavijua baadaye ukipita kwa nami, sawa? Sawa.
Habari zenu baba?
Salama.
Salama kabisa.
Sawa, shikamoo.
Safi. Eh. Safi. Shaiva kijana, kijana umeiva. Hana kupopoa, eh. Hana kupopoa kama kufundisha hata kuogopa mtu.
Kijana, unanikumbuka mimi?
Naam. Sura inakuja inakimbia.
Hujanijibu swali langu. Unanikumbuka
Mnajuana?
au nikumbuke?
Ndio, nishawahi kukuona.
Jibu ni lipi? Unanikumbuka au nikumbuke?
Nishawahi kukuona.
Nakumbuka mara ya kwanza nilipokukuta unagombana na dadako. Mlikuwa mnagombana, hutaki shule, unataka biashara. Hii ndio biashara?
Hii ndio starehe yangu niliyoichagua.
Changamka, changamka, nimekufundisha nini hapo? Changamka.
Acha kurubuni vijana. Mimi nipo hapa, sio mtu ambaye nimekuja tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nimekuja kuokoa vizazi ambavyo vinapotea. Nimekuja kunusuru kondoo waliopotea. Nyinyi ni mfano wa kondoo waliopotea.
Mimi ndo usiniingilie.
Acha kulaghai watu.
Wewe.
Usinione hivi nilivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimekuja kuokoa kondoo waliopotea.
Mtumishi wa Mungu baba anafanya nini?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Subiri kwanza. Wewe tunakupiga picha, tunakupost Insta. Mtumishi wa Mungu yupo ba.
Mlevi huyu.
PF unapata nini? Yaani umekaa umesikia oh PF umeamua hoja niende. Alafu unazuga mtumishi wa Mungu.
Kijana,
Tumekushtukia. Hamna kupoa poa.
tanuri la moto lipo karibu nawe, maana unafanya kitu ambacho haujui nini nakimaanisha.
Sikia, hebu ondoka.
Wewe ni mfano wa mtu aliyejikalia makaa ya moto kichwani kwake, lakini hajui.
Ondoka.
Kama vipi ajichenge bwana.
Ondoka jichenge basi.
Ah.
Unanifukuza leo.
Nenda bwana, si
Tunakufukuza yani ondoka.
Wewe unanifukuza leo.
umetukuta hapa? Nenda.
Ndugu yangu, ipo siku utakuja kuikumbuka thamani.
Kimbia bwana, yanihusu hayo.
Hebu mpe kidogo anywe kwanza. Mpe kidogo anywe, mpe anywe. Na tuone kwa uchungaji kama hujamtoka. Kinda kidogo mchungaji. Naonaje? Karibu mtumishi kinywaji, karibu mtumishi kinywaji.
Nashukuru sana.
Analinga.
Karibu kinywaji. Alafu naomba kiberiti hapo naomba.
Acha kurubuni watu.
Naomba kiberiti. Naona unanichanganya. Karibu kiberiti. Oh kaka, naanzisha unamaliza sawa?
Baridi.
Mimi napiga nusu, napiga nusu tunaingia mazoezini.
Fresh ajichenge huko.
Sasa kumbe vipi? Kaiva kijana.
Acha nini?
Kiberiti zaidi.
Hivi wewe unajua unaongea na nani?
Ukivunja hiyo ukivunja umenitibua.
Karibu na hapa brother.
Hapo mkali.
Sister, njoo mara moja.
Tuzungumze nini bwana?
Tafadhali mara moja tu njoo keti hapa, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani cha ajabu hapa hapa nakuelewi vipi?
Sogea basi hata hapa. Njoo mara moja, ndio maana nimekuita dadangu. Tafadhali lakini.
Sasa hapa si kuna ukaribu jamani. Ni wanaume wa hovyo, unaniomba nini?
Tafadhali mara moja tu njoo keti hapa.
Haya, ngoja tuone hicho kitu kitu gani. Kama cha kijinga tuone.
Alafu unajua demu ambaye ukutana naye siku moja mtaa nyumbani pale. Demu moja mkali.
Nani yako Hilda?
Yule ile.
Ah, Hilda yupo, sijali.
Au wewe
Hilda nampenda, namthamini. Na kikweli sitaki kumchiti na sitaki kuwa na mwanamke yoyote zaidi yake mwenyewe. Nampenda sana Hilda.
Ah, demu mzuri sana, yaani mzuri. Sema kwa tabia zako wewe na demu haziendani unajua.
Ah, amna bana, unajua nikwambie rafiki yangu, mimi kwa sasa hivi nimetulia sana kikweli. Toka niingie katika mahusiano na Hilda, nampenda sana. Yaani nashangaa tu automatic. Kikweli navuta kumvutia, nampenda sana kikweli. Yaani si nikwambiaje. Hilda nampenda na siwezi kumwacha.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwenyezi Mungu amekupendelea kwa kila kitu. Sura, umbo, rangi.
Hey.
Sio kwamba naongea kwamba nakupamba na kupa bichwa.
Mimi nazungumzia kitu cha ukweli ambacho nakiona na kitu ambacho kipo. Shaima, nilikuwa naomba nikwambie ukweli. Nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Shaima, na naamini kuwa sitakufanya ujutie kwa maamuzi uliyofanya.
Nyinyi wanaume waongo. Yaani waongo kabisa. Nishakuaga na mwanaume akaletea mambo ya ajabu. Yaani kwa hiyo sasa hivi siamini mwanaume yeyote hapa, yaani katika kichwa changu hichi. Yaani umeona hivi nilivyo ndo nipo hivi hivi, naishi mwenyewe. Kwa hiyo sitaki mimi mawazo, sitaki mambo hayo, sitaki wanaume mimi ni waongo tena kama wewe. Yaani ndo kwanza leo umeniona eti nakupenda nakupenda. Napenda kitu gani wewe?
Shaima, tafadhali.
Chini
Najua wanaume wengi ni waongo, lakini sio kila mwanaume utakayemuona atakuwa ni muongo kama hao wengine wote.
Hey, hey.
Mimi sijisifii, ila nina uhakika nipo tofauti na hao wote ambao nawazungumzia ni waongo.
Alipa maneno fulani hivi amazing. Sasa sikia, demu yule mzuri. Nimemuona mzuri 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 mzuri. Na kwa wewe atakufaa sana. Fanya mpango uende ukajitambulishe kwao. Sawa? Jitambulishe kwao, familia ikujue, mambo mengine yaende. Ndoa sio muhimu sana, harusi usifanye harusi kubwa, harusi ya kawaida tu. Unajua eh? Napiga harusi ya kawaida. Unaona watu saa 12 asubuhi. Wewe ukipiga saa 12 asubuhi kavesha pete, afu unajua ni Kiislamu mwenyewe, hii ita mashia mapema sana. Udi nyingi umepita udi. Tengeneza
Afu sasa kwambie, hiyo ndio lilobaki, maana nilisahau kukwambia. Yaani kidogo tu na kujitambulisha kwao unanijua. Sina jambo dogo kwa ninavyompenda Hilda.
Lakini kama una mpango wa pesa uko vizuri umejipanga, fanya hiyo sherehe. Lakini kama huna mpango wa pesa vizuri, fanya sherehe ambayo ya kawaida sana. Sababu unajua ukimpenda mtu sio mpaka ufanye kitu kikubwa sana.
Sina jambo dogo kwa ninavyompenda Hilda, nampenda, namthamini na mtu yote atakayeingilia mahusiano yangu mimi na yeye, ama zake ama zangu.
Unanyonga. Unanyonga tu.
Usianze bwana. Mimi haina shida, mimi ninavyopenda.
Unanyonga tu.
Namkubali sana yule mwanamke. Siwezi kumwacha kwa kweli. Yaani sana sana sana. Sio ameniroga.
Yaani si nisemaje? Hivi utaweza kweli masharti yangu?
Kuna chochote ambacho utakihitaji juu yangu utakosa. Nitafanya juu chini ukipate.
Utaaminije?
Nitafanya juu chini chochote utakachokitaka.
Hey, sitaki unipaushe. Si umenielewa?
Kweli Shaima?
Yaani umeona ulivyonikuta? Nataka ni yani ning'ae zaidi ya hapa. Sasa ndo nimekuja kwako, sasa sina kuombea nini sina. Mimi haka nakukataa. Maana wanaume wenyewe washanichanganya kuona wewe nimeona kama vile yani sijui, yani kama vile ilikuwa bahati yako. Si umeelewa?
Sawa Shaima, nitafanya chochote.
Sio sawa, yani mimi ndo nakuelekeza hivyo. Sio nataka hela kucha sina, sio maisha magumu. Ndo hivyo. Sio mapenzi mapenzi nini, hata kama mapenzi lazima kuwe na hela mwenzangu.
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Pesa zipo. Kila kitu utakachokitaka utakipata tena kwa wakati. Amini. Sawa.
Kweli.
Kweli.
Sawa, mimi Shema nimekupenda na nimekubalia, nimelizia kabisa katika moyo wangu kuishi na wewe.
Shaima,
Oh.
nashukuru kwa kunikubalia niwe mpenzi wako, na naamini kuwa sitakufanya ujutie kwa maamuzi uliyofanya.
Sitaki ujinga. Kama uliamua kukaa na mimi sawa. Ila kitu ambacho utakuja kunifanyia ama zako ama za huyo mtu ambaye atakayenidanganya kwangu.
Vipi kaka? Hebu ngoja kwanza kabla ya niangalie muda.
Mapema tu.
Leo nakuja on time baba.
Mapema tu mbona?
Haya twende. Hivi ndio vitu ambavyo navitaka. Leo unakuwa kitu nikupe surprise. Ushaanza kuiva iva sasa hivi. Hebu nipe kidogo.
Nimeiva, nimeshakuwa mwalimu kwanza.
Hebu nipe kidogo.
Kuna ile pale.
Tena basi.
Hilda, najua ni mwanamke mzuri sana. Macho yako, tabasamu lako, mdomo wako, lipsi zako, hizo zinavutia sana. Na pia sitamani uondoke katika maisha yangu, kwa sababu nakupenda Hilda. Vuta amani yako bwana, nikuone vizuri.
Watabu ushaanza tena. Ya, hapo umeniona?
Hivyo nakuona jamani, ni mwanamke mzuri sana. Unajua Hilda, kuna kitu nakwambia, na pia ni surprise kwako.
Kitu gani?
Natamani nije kwenu kujitambulisha.
Mimi nimefurahi kusikia hivi. Ni maneno ambayo nilikuwa natamani kuambiwa siku zote, ila leo yametimia.
Leo umekuja ndani ya muda. Sasa leo na kitu kingine kabisa. Siku ile ulipokuja nilikupa mtungi tu, lakini ukaanza kuelewa. Sasa leo unaona kitumia hii. Yaani upate, yaani uhangaiki chochote, nikufundisha style mara moja tu umeshakalili. Miguu inakuwa mepesi, yaani unakuwa unajua kila kitu. Acha na dada yako, dada yako akufundisha nini?
Chumba tu leo nini anakuvuta bangi.
Yaani mimi nakufundisha maisha. Unaona ukivuta hivi vitu, hujihangaiki kwenye kucheza. Yaani ukigusa tu mguu umeenda.
Tuwake mzee, tuwake.
Wachungaji sisi na nani kuna miujiza sigara. Wachungaji, lakini sisi kwenye vipaji vyetu tunatumia hivi vitu. Kuna sigara, kuna kitu kingine kile sikitaji kwa leo. Kuna siku utakitumia, sawa? Ngoja kwa kitu kimoja. Kwanzia leo ushaanza kuiva, ushaanza kuwa mwalimu. Mchongo dada sio nini na kutimua.
Na nijua kwamba sheria za huko zipoje, wanakuja. Unajua huwezi kuja tu hivi hivi kirahisi rahisi. Kwa lazima kuna taratibu zake, sheria zake na kanuni zake. Kwa nataka nijue, basi nishakwambia.
Piga shuti kwanza. Malizia, malizia ni chocho barabarani hataki kuona. Hem nipe kidogo, hem nipe kidogo. Tena basi basi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Leo hatutafanya mazoezi. Kwa kuwa ushanyonyesha unaweza, na ushaanza kuiva, hatutafanya mazoezi. Kwa sababu mwanangu leo nina appointment na mchumba.
Habari zenu vijana.
Salama.
Salama.
Nimependa unachokifanya. Maana ni vijana wachache sana wenye kujitoa mwanga. Dada, huyu ndio mwanaume sahihi kwako. Ukimuona kijana kama huyu anaziliki yeye kutoa wazo bila kusukumwa na mtu kutaka kuja kujitambulisha, huyo simwache. Muda wote nimesimama pale nasikiliza maneno yake ya busara. Vijana wengi waga wanataka tu wakutane na mwanamke siku ya kwanza, ya pili hawana habari naye. Ndugu yangu, kwa majina naitwa Derrick. Ni heri tukafahamiana. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka. Na Mungu akuzidishie baraka zaidi. Ndio maana hata wazazi waga wanashauriwa jinsi ya kutoa majina. Umepewa jina la Baraka na kweli umebarikiwa. Na naamini hata mahusiano yenu yatabarikiwa daima.
Mchumba nimwelekeza aje hapa kwa anakuja. Ndio unaona hata nimeagiza soda hapa, sijaagiza bia. Nataka nifiche makucha kidogo.
Ukijiona kijana ni mtu wa kuvua vua zipu, basi haya ni maamuzi sahihi. Chukua mke mwema, kaa. Ujana hauna mwisho. Leo utamuona Hadija, kesho Ashura, kila mtu utamuona na sifa zake. Huwezi kuwamaliza. Dadangu, sijajua jina lako ni nani?
Ninaitwa Hilda.
Hilda. Hilda. Oh, Hilda. Nimependa sana urafiki wenu. Ulichokiahidi kwa mtoto Hilda, naomba ukifanye kazi. Naamini hata kwenye ndoa yenu bila hata kunipa kadi itafika. Mubaki na amani ya Bwana.
Kaka mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima vipi?
Karibu.
Nyanya hapo za 500.
Nyanya za 500.
Nike na bamia.
Na bamia. Ah, samahani kwanza dada.
Bila samani niambie.
Unajua nini? Wewe ni mzuri. Hakuna mwanaume ambaye atakutazama afu ashindwe kukutamani. Ila sijamaanisha kwamba nimekutamani. Kiukweli nimetokea kukupenda. Nahitaji niwe mpenzi wako. Au unaonaje?
Kwanza mimi sio type yako. Sijui unanielewa? Wewe ni mdogo, afu mimi ni mkubwa. Utanipeleka wapi? Nilivyonisubirisha nikajua unaongea jambo la maana, kumbe ndio hivyo tu. Nakusikiliza, ongea.
Kaka bye.
Sawa.
Tunaona tena kwa mwingine. Samani, maana nilikuwa napita hapa, naona malumbano. Amswa unamtaka huyo kimapenzi. Si ndio dada nakutongoza?
Ndiyo ananitongoza.
Umemjibu nini?
Mimi nimemkataa kwa sababu mimi tayari na mtu wangu, siwezi nikamkubali yeye.
Ndugu yangu, mapenzi ya kulazimisha saizi yashaisha na wakati. Alichokosea wewe ni nini kwako? Kuja kununua biashara kwako? Amekuja kununua bidhaa kwako? Umemhudumia ilitosha? Nasikia unamlazimisha, unataka uwe naye. Kwa nini?
Yeah. Nishakusikia Jichenge.
Mwanamke alazimishwe. Ukimlazimisha mwanamke kuwa naye katika mahusiano, umekaribisha kifo. Mwanamke amejaliwa amani, upendo, lakini akighadhabika utakuja kujutia.
Sipendagi kurudia maneno mara mbili mbili. Nishakusikia Jichenge.
Dada,
Ndio.
endelea kuwa na msimamo huo. Mwanaume ambao nilikukuta naye siku ile, nami ndio yumo sahihi.
Ni kweli.
Huoni kama unapoteza wateja kama unaendelea kwa biashara ya mfumo huo? Kila mwanamke anayekuja hapa unataka kumtongoza. Utawatongoza wangapi? Ukiangalia biashara yako, mara nyingi wake zetu ndio tunawatuma hapa. Fanya biashara, usije ukapoteza biashara yako. Akikukubali huyu, hata hayo malipo ya hiyo bidhaa tena alipii. Utawagawia wangapi? Unaweza ukaondoka dada.
Kwani wewe nani mpaka unakuja hapa anaanza kujifanya wewe ndio ile unaongea sana?
Mapenzi hayalazimishwi. Tafuta wa kwako, tulia naye. Ukijiona mwili wako ndo unaemka, iko siku na saa utakuja kunitafuta ili usikie tena maneno haya. Achana mapenzi ya kulazimisha kwa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe hatari sana akibadilika. Kwa heri.
Kama kuna kunipita tena hapa vipi?
Sawa.
Amekuchanganya na ndugu yangu.
Hapana, wala hata sio shemeji yako.
Ni shame. Huyo mtu yaani kana yaani hata mimi pia naona amenikwaza sababu yaani wewe ni shemeji yangu. Yaani naye kuchanganya yote barabarani mimi nakandili naye.
Kuna kijana mmoja hapo gengeni hapo ndo alikuwa anani approach afu anatumia unguvu.
Tu ambaye anataka wewe kukufanya yani, kwa sababu ni kweli wanaume sisi kutongoza hatuwezi kuacha, kwa sababu mimi wote atakuona ama atakutongoza tu. Na force kwamba anakutaka.
Kwa hivyo shemeji, alafu isitoshe mbaya zaidi ananitishia maisha, ananiambia atakaponiona mahali popote atadili na mimi.
Jamaa huyo jamaa wapi kwanza? Jamaa wapi?
Ni jamaa fulani hivi kafungua genge jipya pale karibu na kwa mama Aisha pale kwa pembeni pale.
Ah, huyo jamaa boya sana huyo. Huyo niachie mimi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyo niachie mimi. Huyo nitadili naye. Sawa?
Yaani sasa hivi mpaka naogopa.
Huyo mimi nitadili naye. Huyo yani huyo boya tu afa afanyi chochote, sawa? Huyo yani huyo mjinga na hata akili, sawa? Huyo tuachie sisi.
Sawa shehe.
Huyo tuachie sisi wanaume.
Nashukuru.
Tutamuonesha nini namna wanaume anakuwa vipi.